Mwivi haji ila isipokuwa ameiba, kuchinja na kuharibu.
The thief does not come but to steal, to kill, and to destroy.
Lakini nataka nikuhakikishie,
But I want to assure you,
Mungu atakuinua tena kwa kiwango cha tofauti kuliko ulivyofikiri.
God is going to lift you in another level that you have never known before.
Kwa sababu Mungu ana uchungu na watumishi wake.
Because God is touched by the servants of God.
Kwa sababu asilimia chache wengine wamepinduliwa wakaacha njia yake.
Because there is a small percentage of the servants of God who have left the way of servanthood.
Kwa sababu wapo wengine ambao wamekata tamaa.
Because there are others who have already given up.
Wengine wameaibishwa na adui kupitia uzao wao.
There are others who have been ashamed by the enemy through their own generations.
Na hiyo yote ni kwa sababu adui anataka watumishi wake wasiweze kutumika kwa amani.
And this is because the enemy does not want the servant of God to continue serving God in peace.
Ili wakate tamaa.
So the devil doesn't want the servants of God to serve him in peace.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Na wakati wa Mungu alipokuwa ananieleza,
And during that time as God was speaking to me,
akaniambia asilimia kubwa ya watumishi wangu ni waaminifu.
He told me that the majority of my servants are very faithful.
Wananitumikia katika roho na kweli.
They are serving me in spirit and even in truth.
Lakini mambo yao hayaendi.
But their life is just oppressed.
Maisha yao yanadumaa.
Their lives is just oppressed. There is no breakthrough.
Umaskini umaskini umewafunika kila mahali.
Poverty has covered their lives.
Maono waliokuwa nayo
The vision that they had,
ni kama yamevurugwa kwenye ulimwengu wa roho.
It has been bound in the spiritual world.
Wamekuwa kama walevi kwenye ulimwengu wa roho, hawajui kinachoendelea.
They have become like drunkards in the spiritual world. They don't know what is happening.
Njia ambayo wanaiendea tena hawana uhakika kama ndio njia ya Mungu.
And even the way that they are going through, they are not sure whether this is the right way God wants them to go.
Maono wanayoyaona yanachanganya, hawajui lipi la Mungu na lipi ambalo si la Mungu.
The vision that they are seeing today, they don't know whether it's from God or it's from man.
Hayo na mengine mengi
These together with the rest of the things,
ni matokeo ya wewe kunyang'anywa haki yako katika ulimwengu wa roho.
they are the result of your rights having been taken away by the enemy in the spiritual world.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Kila anisikilizaye mimi atakaa salama, Mungu anasema.
Even as God has said that whoever hears my word will be safe.